Mungu akasema enda ufanye vile unavyotaka shetani, utapata huyo mtu haumuwezi hata kamwe. Bwana apewe sifa. Shetani akashuka kwa Ayubu, akaguza mali akamaliza, akashika watoto akamaliza, akashika vitu zote kwa Ayubu akamaliza. Bwana apewe sifa. Akaangalia akaona hapa nimebakisha moyo peke yake. Mungu akamwambia ikifika ni moyo usiguze. Praise the living God. You don't have access to the heart. Guza mwili ukitaka, guza kila mahali unataka, but you don't have access to the soul. Praise the Lord. I pray in the name of the Lord Jesus Christ that your soul shall be preserved by God in heaven. Mungu aliye mbinguni atapreserve mioyo yenu. It doesn't matter what happened, but your soul is preserved in heaven. And no evil, no demon can access your soul. In the mighty name of the Lord Jesus. Please turn to your neighbor and tell him you will live as long as your soul is with him. Kama moyo wako tu uko kwake utaishi na hakuna kitu itakusumbua. Bwana apewe sifa. As long as your soul is with him. Praise the living God. Hallelujah. We got people that has given their soul. Watu ambao wamepeana mioyo yao katika ulevi, wengine wamepeana mioyo yao katika uzinzi, wengine wamepeana mioyo yao katika wizi. Bwana Yesu apewe sifa. Wamepeana mioyo yao katika mpande mbalimbali. But I want to tell you, as long as your heart haiko kwa Mungu, you are not safe. Hallelujah. As long as nafsi yako haiko kwa Jehovah, you are not safe at all. But as long as ako nayo, alisema guza kila kitu, achana na nafsi. Moyo ni wangu, usijaribu kuguza hata kidogo. Bwana apewe sifa. Na zote zikaguzwa, na vita ambayo ilibaki ilikuwa baina ya Ayubu na wanadamu. Wanadamu wakimwambia Ayubu, toa moyo kwa Mungu ulete hapa. Praise the living God. Itoe moyo mahali umeiweka. Wanamwambia si umtusi aliye na moyo wako ili uishe ukufe, because the only way angekufa ni kutoa moyo mikononi mwake aliye naye. Believe me, kama angesema nimejua Mungu hauko, hiyo siku angelala. Praise the Lord. Lakini kila siku alisema mnaniambia nitusi Mungu, but this God you are telling me ni mtusi, ni yeye mwenye moyo wangu. Bwana apewe sifa. Siwezi mtusi, nilikuja duniani bila, nitatoka bila. Haleluya. Nilikuja bila kitu, nitatoka bila nini? Bila kitu. Praise the living God. So I don't care. All I care is that God is on my side. Praise the living God. You see the stress, the strain ya Wakristo wengi, watu wa Mungu wengi, ni mambo ambayo imekwama. Find anyone crying, muulize unalia nini? Hata kuambia nalia sababu na huruma, nasikia niko na huruma na yale yanayofanyika. Hata kuambia nalia sababu kuna Bwana apewe sifa. The reason why analia ni sababu ya masaibu aliyoyapitia. Find someone crying for God, ask him unalilia nini? Anakuambia nalilia Mungu anitoe katika mashida ambayo niko kwake, niko ndani yake. But no one is crying because of how he loves God. Hakuna anayelia akisema napenda Mungu sana. They are crying because, Bwana apewe sifa, because of the challenges, the strain, the pain, Bwana apewe sifa, mateso, masaibu ambao wanaoipitia. But in this case, the test that we all must pass, where is our treasure? Ni nini ya dhamana kwetu sana? Please stand to your neighbor, tell him, kama huwezi acha kazi sababu ya Mungu, you are not fit for this kingdom. Hallelujah. Whatever that you cannot live for God, chochote ambao huwezi ukaacha sababu ya Mungu, Bwana apewe sifa. Chochote ambao huwezi ukaachana nayo. Saha, Petero, Yohana wanaulizana, sasa tuliacha kila kitu sababu yako Yesu. Hallelujah. Listen, whatever you cannot leave, chochote ambao hauwezi ukaacha sababu ya Mungu, huyo ndiye Mungu wako. That become your God.
Chochote ambao huwezi ukaacha sababu ya Mungu. Please write these things down, are very important. Anything that you cannot live for God, chochote that is so much important that hata unaweza ukaachana na shughuli za Mungu, unaweza ukaachana na Mungu sababu ya hiyo kitu, that thing becomes your God. And this translate to us that tuko na watu wengi ambao wako na miungu mingine ambao hata haieleweki. Some other kind of gods that you cannot even understand what kind of gods are. Tuko na watu ambao mume wako amefanyika kuwa Mungu wako. And I've realized the reason, sababu ya watu tuko na masingle mothers wengi katika hii dunia ni sababu waliolewa wakafanya mume kuwa Mungu. Praise the living God. Waliolewa wakafanya mume kuwa nini? And the moment amekuwa Mungu, Mungu anasema the only way naweza kusaidia ufike mbinguni ni nikuondoe kwa bwanako, because akikwambia usiende kanisani huwezi enda. Akikwambia huku kwangu hakuombangwi, hauombi. Akikwambia twende kwa mganga, munaenda kwa waganga. Tuko na wamama ambao wamekatakatwa kila mahali, wako na vitu nyeusi kila mahali katika mili yao. Bwana apewe sifa. Tuko na watu ambao wamewekwa alama kila mahali, sababu wazee wao walisema. Umepelekwa na mzee wako katika ibada ya kuzimu, yeye alijoin Illuminati, na sasa wewe anakupeleka ukajoin, na unasema si unajua mume ndiye ndio kichwa, mimi ni shingo. Kwani uko shingo ya kupeleka mume wako kuzimu? Praise the living God. Sababu tu anataka muende kwa waganga, mnashikana mikono munaenda, because you treasure him. Umeweka udhamana wako kwake kuliko jinsi unavyopenda Mungu. He become your God. Believe me, niamini, utachomeka katika hii dunia. You will never experience the presence and the power of God. And I'm not saying that you disbelieve. Na sisemi ukose kuheshimu waume wenu. Endeni mkawaheshimu kabisa. Hata mimi nangojea heshima kutoka kwa wangu. Praise the living God. But the moment he become God to you, wengine ni watoto. Mtoto ni kama Mungu kwako. Pastor, unajua aliumwa na kichwa, nikaamua niketi hapa nimwangalie the whole day. That's when you will understand. Praise the living God. Whatever that you treasure most, chochote unadhamini sana katika hii dunia, it become your God. Inafanyika Mungu. I believe ninapoongea hivi sahi you start to see what you believe most. Nini inaweza ikaguza ujiue? You start to think about it. Ni nini ambayo inaweza guzwa nijimalize? Ni nini ambayo inaweza guzwa? Bwana apewe sifa. Nikose usingizi usiku mzima. Believe me, it is not God. Wengi wetu si Mungu. Hata leo ukikuja uambiwe ni kweli hakunanga Mungu, utaenda ulale bila stress. Because by the end of the day, hakukuwa, you didn't treasure. Praise the living God. Lakini watu walioweka udhamana kwa Mungu wanapatanga kazi ya haja ya pesa mingi, wanauliza kwanza, hiyo kazi nitafanya Sunday? Anaambiwa ndio. Nasema wacha shida ichukue kile itachukua kwangu, siendi kwa hiyo kazi because kama itasababisha nisiabudu Mungu. My God is more treasured kuliko pesa na kazi. Bwana apewe sifa. So wanasema hiyo kazi sifanyi because inasababisha nitengane na ninachodhamini sana. Bwana apewe sifa. Watu, let me tell you, there are tests ambao watu wakipewa hapa kanisani, mimi sijui kama wengine tutapita. I am not sure. Please ask your neighbor. Today, leo, ukiangushiwa milioni 5 hapa utasema aha. Uangushiwe milioni 5 uambiwe kitu moja tu natamani kutoka kwako, acha mzee nikuoe. Hata mzee nikuoe. Hapo ndipo utaelewa. Hapo ndipo utaona wengine mbio mbio, because Already you treasure money. Money is more valuable to you. Praise the living God. Hallelujah. Na already zimefika. Kama haupumziki wiki mzima mpaka Sunday upati nafasi. Imagine wengine Sunday ndio tunafuaga nguo. Pastor, unajua singekuja mapema. Kwa nini? Nguo zangu zilikuwa chafu. Niliamka kufuafua tu nguo, pastor. Hata kama ni wewe mimi ungefanya nini? Wengine nilikimbia nyumbani Saturday jioni, pastor, sababu ndio tu niko na time. Kwani Monday, Tuesday, Wednesday ulikuwa shuleni? Haleluya. Ukienda nyumbani Saturday, ati nimeenda ushago sasa nikaenda ili nikuje Sunday jioni. That ile siku ya moja tu ya Mungu, Bwana apewe sifa. Moja tu ambao Mungu anakuexpect. Hiyo ndio ambao umeamua kutumia ili usidisrupt. Si program, ibada zako ambao unatoanga kila siku kazini. Zile ibada unatoanga kwako kazini, ukitolea Mungu wa pesa, usizidisrupt hata kidogo, uendelee katika hizo ibada. Lakini huyu wa mbinguni, Yesu akasema, wajeni niwaambie vizuri, hauwezi ukaabudu miungu miwili, pesa na Mungu. Abudu moja.